Asante sana Chunga Lunza. Katika habari za kimataifa, mshambuliaji Msenegal Demba Ba amesema hana mpango wowote wa kuachana na soka kwa sasa baada ya kuumia vibaya siku ya Jumapili kwenye michuano ya ligi kuu ya China maarufu kama Super League. Ba anayecheza timu ya Shanghai Shenhua aliumia vibaya kwenye mguu wake wa kushoto alipoungana na mchezaji wa timu pinzani alihofiwa kuwa angeshindwa kurejea tena kucheza soka. Hata kocha wake Gregorio Manzano alinukuliwa akisema majeraha hayo yanamtia shaka kama mchezaji huyo anaweza tena kurejea kucheza soka. Kwa kauli yake mwenyewe, mshambuliaji huyo akiwa kitandani kwenye hospitali moja jijini Shanghai nchini China amekiri kuwa majeraha hayo ni mabaya mno, ila atapambana kuhakikisha anarejea tena dimbani hasa kwenye msimu ujao wa ligi kuu ya China mwaka 2017. Na tuachana na hiyo habari ya Demba Ba, tuangalie chama cha soka cha England ambacho FA kimesema kinatarajia kumpata kocha mpya timu ya taifa ya nchi hiyo kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa chama hicho anayeitwa Martin Green. Na kocha wa timu ya taifa ya Ureno anaitwa Fernando Santos, yeye alisaidia kuchukua ubingwa wa Ulaya Euro 2016. Leo hiyo ameongezewa kandarasi ya miaka 4 kuendelea kufanya kazi ya kuifundisha timu hiyo hadi mwaka 2020.
Baada ya kuitoa jasho Ufaransa.
Kufanya vizuri Yeah, ndo maana yake kumbe na wewe umo uvumi tu.
Tuishie hapo na kuhusiana na Olympic zaidi ni kesho.
Ya, Olympic ni kesho na viwanja vimeshakabidhiwa. Kuna viwanja vya mpira wa mguu unaitwa Rio Arena na viwanja vya basketball na tennis. Kwa hiyo na asante sana, usiku mwema.
Shukrani Haya, mtazamaji, ni habari za michezo na burudani na Evans Mhando ambazo zinahitimisha taarifa yetu ya habari kwa usiku huu, lakini taarifa nyingine ya habari ni hapo saa 5 kamili usiku. Mimi ni Flora.